Dereva aliyemgonga twiga katika hifadhi ya Mikumi amekimbia, pigwa faini ya milioni 34. Dereva ambaye jina lake halijajulikana anadaiwa kumgonga na kumuua mnyama twiga katika mbuga ya wanyama ya Mikumi mkoani Morogoro amekimbia baada ya kufanya tukio hilo. Anasteria Ndaga, afisa uhifadhi wa wanyamapori kanda mashariki, amesema mnyama huyo aligongwa jana saa 5 asubuhi, ambapo wanalishikilia gari hilo pamoja na msaidizi wa dereva wa gari hilo na amefikishwa katika kituo cha polisi.
Ni kweli huyo mnyama amegongwa na nilikuwepo pale jana kwenye saa 5 hivi, nilikuwa kabla hajaenda akafukiwa mahali na gari imeshikiliwa. Msaidizi wa kwenye gari tulimkuta na wote wamefikishwa polisi. Hadi ninavyoongea na wewe, dereva amekimbia, hakupatikana. Kwa hiyo mawasiliano yanaendelea kwa mwenye gari na mwenye gari ili aweze kufika kituo cha polisi Mikumi, alafu taratibu nyingine zitafuata za kisheria. Na kimsingi sheria za hifadhi za taifa Tanzania zinasema zina kategori za wanyama na faini zake na kwa kila mnyama. Mnyama kama twiga anapogongwa, faini ni US$15,000. Utakuwa na gharama nyingine za uharibifu wa mazingira, vitu kama hivyo, lakini faini ile ya mnyama ni US$15,000, karibia milioni 34 point. Hiyo iondoe kabisa, kwa sababu hatujamuita daktari akaprove hiyo. Kwa hiyo hiyo tuna kitu twiga amegongwa, lakini si kwamba eti mjamzito sijui ana watoto, hatujaona kitu kama hicho, lazima ingethibitishwa kwanza. Siwezi kusema kwa sababu taratibu za kisheria zitafuatwa, na ikionekana hivyo kama haiwezekani, kama ni kufikishwa mahakamani, kama ni polisi walishikilia gari, sheria zitafuata. Ndio hizo sheria zote zitafuata kama wao wakiona kwamba hili halikutendeka, alternative ni nini.